Bainika nyama za nguruwe kuchinjwa bila kukaguliwa na maafisa mifugo, lakini pia nyama zinazozikwa kwa kutozingatia taratibu za uchinjwaji yabainika zinafukuliwa na kuingizwa sokoni kwa ajili ya kuuzwa, kwa maana ya maeneo yanayouzia nyama. Yasimamia na kumkamata mchinjaji na kutozwa faini ya kiasi cha shilingi 400,000 kulingana na sheria ya mifugo. Lakini pia TAKUKURU ya mshauri mkurugenzi wa manispaa kufunga machinjio zote zinazoendeshwa kienyeji. Aidha, TAKUKURU katika hili pia imebaini upotevu wa mapato yanayotokana na uchinjaji wa nyama. Shinyanga ilipokea taarifa juu ya uwepo wa tuhuma na malalamiko ya uchinjaji wa nyama katika manispaa ya Kahama ambao haufuati taratibu na kanuni za uchinjaji na kupelekea nyama kuingizwa maeneo ya kuuzia, kitendo ambacho ni hatari kwa afya za watumiaji wa nyama hizo. Aidha, taarifa ilieleza kuwa mifugo hasa nguruwe mara nyingine huchinjwa ikiwa tayari imeshakufa ama kutokaguliwa na maafisa mifugo. Hili naomba niweke wazi kabisa kwamba katika ufuatiliaji ambao TAKUKURU iliufanya ni kwamba tulibaini uwepo wa uchinjaji holela usiofuata taratibu wa nyama za nguruwe ndani ya manispaa ya Kahama. Baada ya kupokea taarifa hiyo, TAKUKURU Kahama kwa mujibu wa jukumu la uzuiaji rushwa kama lilivyoainishwa katika kifungu cha 7 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ilianzisha uchunguzi na ufuatiliaji na kuweza kubaini nyama iliyohifadhiwa katika jokofu la ofisi ya mifugo manispaa ya Kahama ambayo ilithibitika mnyama huyo kuchinjwa akiwa tayari ameshakufa. Hatua ikiwa tayari kwa muuzaji wa kitimoto aliyopo katika eneo la Mbulu manispaa ya Kahama. Aidha, uchunguzi na ufuatiliaji uliweze pia kubaini eneo la machinjio ya nyama za nguruwe lililopo Nyakato, Kahama, ambapo tuliweza kujiridhisha kwa kuona eneo ambalo lilifukiwa na kuzikwa nyama ya nguruwe iliyochinjwa kinyume na taratibu usiku wa kuamkia tarehe 10 mwezi wa 4, ikiwa imefukuliwa na kupelekwa kusikojulikana. TAKUKURU ilisimamia eneo ambalo lilichimbwa na kufukiwa nyama hiyo ya nguruwe, lakini tukaja kubaini kwamba nyama hiyo ilifukuliwa na kuingizwa kwenye sehemu za kuuzia nyama ya nguruwe. Tunafanya kazi kupitia vyombo vyetu mbalimbali na tuna mifumo yetu ya kupata taarifa. Nieleze tu wazi kwamba kadhia zote hizi mbili zimetokana na taarifa za wananchi ambao walikuwa wanayashuhudia haya mambo na wakaamua kutoa ushirikiano kwa taasisi. Kwa hiyo ni taarifa ambazo hatukukurupuka tu kwenda, lakini ni taarifa ambazo tunazipata kutoka kwa wananchi.
Kwa kweli hicho kitendo ambacho watu wanafanya kuchukua nguruwe waliokufa, na maana wale waliokuwa wanaugua wanazikwa, alafu baadaye wenyewe wanaenda nguruwe walitakiwa wafukiwe wale waliokuwa wanaugua wanakufa.
Kutokana na hii hali ya nguruwe kufukiwa na kufukuliwa na kuanza kuingizwa kwa wananchi, sio sisi sijapendezwa nayo. Kama ingetakiwa wangechukuliwa hatua kwa watu ambao wanafanya kitu kama hicho. Ni jambo ambalo halijampendeza kwa kila mtu. Mimi kwa mfano kama mimi limenikera sana, wala sijapendezwa nalo sana.
Swala la nguruwe kufukiwa alafu muuzaji anamfukua anaenda kumuuza tena, ni swala sio zuri. Huwezi kualisha mtu kibudu, watu wameshafukia, unaenda kufukua tena unauza. Alafu ni kitu hatarishi ambacho kimekatazwa hata na serikali. Inakuwa ni kosa la jinai. Watu kama hao wanatakiwa wachukuliwe hatua mapema.